System yenu ya utambulishaji, mbona kama mnatisha watu watatu wanne?
Wachezaji ukiwa ushamalizana nao huna haja ya kuwaficha. Kwa hiyo unatakiwa watambulishe tu. Sasa unawaficha ili iweje? Kwa hiyo hichi ni kipindi cha ukishasaini na mchezaji inabidi umtambulishe ili kikosi kikamilike, waanze kujiandaa ili kwenda kwenye pre-season.
Sawa, tupe picha ya namna ambavyo mliwapiku Simba na Yanga kwa sopu.
Sababu tumekuwa na mawasiliano naye ya muda mrefu na muda ulivyofika yeye mwenyewe alikuwa kashaweka akili yake anaenda wapi, ndio maana imekuwa rahisi. Chaguo lake mwenyewe alikuwa analijua na ndio maana amekuja Azam.
Ushawishi wenu ulikuwa juu ya nini?
Amna tu, Azam ni timu bora na yeye ni kijana, ameangalia mwenyewe nafasi yake wapi nzuri ambapo ataweza kupata nafasi ya kucheza na kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwenyewe amefanya chaguo lake sahihi.
Malengo ya timu yoyote inaposhiriki ligi huwa ni kutoa ubingwa. Unapokosa unajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Msimu huu kama mmeanza mapema hivi maandalizi ya kutoa ubingwa msimu ujao,
Kwa sababu kama tulivyozungumza hapo nyuma, tulikuwa na msimu mgumu na msimu ulikuwa mgumu kweli, hasa kwa sisi Azam FC. Tumemaliza kweli watatu, lakini tumemaliza kwa jasho na damu nyingi. Kwa hiyo hiyo peke yake imetupa somo kuelekea msimu ujao.
mmejifunza nini?
Tumejifunza kuwa lazima tujipange mapema na tuwe na kikosi bora zaidi. Sio kama msimu uliopita tulikuwa hatuna kikosi bora. Tulikuwa na kikosi bora, lakini msimu huu tunaenda kujiimarisha zaidi.
Tuibie siri ya wanaoondoka na wanaoingia.
Tumeshawatambulisha, Kigonya ameondoka, Ivan Bala ameondoka, lakini pia Wadada ameshamaliza mkataba wake. Kwa hiyo pia naye tutatambulisha umma kwa tumemalizana naye.
Okay. Katika utambulishaji bado mnaendelea ama ndo
Tumebakia nafasi mbili tu za kusajili, lakini ni za nje.
tayari mshasajili ama
Tusubiri muda, siku mbili hizi tutawatambulisha.
tayari washamwaga wino ni kutambulishwa tu?
Bado kutambulisha tu.